Sasa kuna vifaa vya kununua kwa ajili ya upasuaji.
Daktari, hatuwezi kumfanyia upasuaji kwanza mama, alafu hizo hela tutalipa baadaye.
Hapana Betina, lazima vifaa vipatikane kwanza ili tuweze kumfanyia upasuaji. Nadhani mungetumia muda huu kwenda kufanya utaratibu wa hiyo pesa ipatikane tuweze kununua vifaa kwa ajili ya upasuaji.
Hodi.
Karibu.
Asante mama.
Zoya mwanangu, karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Huko ni nzuri tu, sijui nyinyi mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Na matembele yetu, nyinyi namna matembele leo. Ngoja nile kwanza ndo niondoke.
Zoya mwanangu,
Ndio.
si kawaida yako kuja hapa nyumbani kwangu. Nahisi kama kuna jambo. Kweli?
Ni kweli mama. Kuna kitu kinanitatiza sana na ndio maana niko hapa. Kama unavyojua mimi mwanao Zoya, sina jirani wala rafiki wa kuongea naye, na ndio maana niko hapa mama, ili tuongee.
Karibu mwanangu, niko hapa na kusikiliza.
Mama, kuna
Zoya,
Be mama.
niambie mwanangu, nini kinakutatiza?
Ni kweli mama, nipo njia panda. Kuna mwanaume tajiri ananipenda sana na yupo tayari kufanya lolote, na sijui nafanya nini mama yangu.
Zoya mwanangu, sasa hapo mtihani uko wapi? Bahati kama hizi kuzipata huwa ni nadra sana, na wengine wanazitafuta kwa waganga ili waweze kupata nafasi kama hizo, lakini wewe imekuja mpaka miguuni kwako. Eh? Tatizo ni nini mama?
Ni kweli mama unachosema, lakini tatizo lipo. Huyu mwanaume alisema kwamba hawezi kuoa mwanamke mwenye mtoto, na mimi tayari mama nina mtoto, na sijui ilikuja nikamdanganya kuwa sina mtoto.
Hapo kweli pana mtihani. Alikwambia kwa nini hataki mwanamke mwenye mtoto?
Ndio aliniambia, alisema kwamba wanawake wenye watoto huwa wana tabia za kurudi kwa wanaume waliozaa nao, Ndio shida ilipoanzia hapo.
We sister, nimesikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea hapo. Ila sio swala la nini. Hilo dodo mnaocheza nalo hilo. Wewe unashindwa nini wewe mwanaume ukubali akuoe alafu huyo mtoto uje kumletea bi mkubwa huyo hapo. Bi mkubwa atakuwa anamlea au anaita majukumu tu. Tunasema mshua ana pesa huyo. Kwani tatizo lipo wapi? Eti bi mkubwa.
We Nabe, kaa kimya. Haya maongezi hayakuhusu, ni ya wanawake. Hebu ondoka.
Mimi naondoka, hilo jambo lifikiriani. Lifikiriani kabisa mara mbili mbili. Hilo pochi mnacheza nalo hilo.
Nenda bana.
Sawa, mimi naondoka.
Kama Nabe kaongea kitu au wewe unasemaje?
Nimemsikiliza. Lakini mama, hapa inabidi nitulie, nifikirie mara mbili cha kufanya, kwa sababu najua siwezi tu kurupuka. Lazima nifikirie. Mwisho wa siku nisije kwenye matatizo. Sawa mama.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za leo?
Salama tu.
Mtima, uko sawa wewe?
Ya, niko sawa ila nahisi tu kama kichwa kinauma hivi. Lakini niko sawa.
Nilikuja chumbani kwako asubuhi, sikukupata na nilikuwa na mazungumzo na wewe. Ulikuwa umekwenda wapi?
Mama, hebu naomba nikapumzike kwanza. Maana nahisi kama siko vizuri hivi.
Nahisi kifo cha babake kimemwingia kweli kweli moyoni mwake, hana raha hata kidogo. Sijui namsaidia vipi. Mungu wangu, yaani hana amani, kila nikimwangalia simuelewi kabisa, hata sijui namsaidiaje. Mungu nipe nguvu. Mtima, Mtima,
Msiniue, msiniue.
vipi? Ni akina nani wanataka kukuua? Ha? Mtima,
Mama.
vipi? Ni akina nani wanataka kukuua?
Hapana mama, ni ndoto tu. Nimeota ndoto mbaya kweli.
Ndoto. Alafu useme msiniue, msiniue. Ndoto ya vipi? Mtima, mimi ndio mama yako. Kama una tatizo lolote, naomba uniambie. Mimi ndio mama yako, ndio mwenye uchungu na wewe, ndio ninayekujua, kwa sababu hapa sio mchezo. Kwa hiyo shida yote niambie, mimi mamako, tusaidiane mawazo. Lakini unakaa unaanza, usiniue. Haiji ndoto kama hakuna jambo. Sasa kama ni ndoto peke yake tu, hatuenzetu tukale chakula tayari.
Nitakula tu mama. Acha tu nipumzike saa hizi.
Upumzike, utakula baadaye.
Mama usijali, ni kawaida tu, ila naomba tu nipumzike saa hizi.
Kwa sababu siku hizi kila ninavyokuangalia hauko sawa kabisa. Muda wote uko ndani ya stress. Tatizo silijui ni nini. Kila jambo laletwa na Mungu mwanangu. Umenisikia? Sasa kama ni ndoto peke yake sawa, la kama kuna jingine litajulikana.
Sina chaguo jingine zaidi ya kumpigia Sheby. Mama wangu anahitaji hela patikane hela kwa haraka. Utanisamehe Mtima. Atanisamehe Mtima. Pole Sheby. Kwema?
Kwema kabisa. Vipi na wewe?
Sio kwema hata.
Una shida gani?
Mama wangu anaumwa. Inahitaji ipatikane 250,000.
Okay, 250,000 ni sawa. Sasa ona Betina, unapaswa kuja nyumbani basi kuifuata hiyo hela.
Sawa, nitakuja.
Okay. Sawa basi, bye.
Bye.
Odi. Odi.
Habari yako?
Mtima, chukua toli lako uje uchukue vyombo vyako. Sasa nisikilize, katoa vitu vyako vyote, lakini uniachie godoro lile. Taliuza nifidie kodi yangu.
Mama mwenye nyumba, yani nakuomba tafadhali, naomba mpe muda Mtima. Mtima ni mtu wa kuhangaika mno, anahangaika sana. Iko siku atapata na atakupatia pesa zako.
Hivi Mama Mtima, unasubiria mimi nisubiri mpaka mwanao apate pesa? Kwa hiyo nitakuwa nakula nini? Kile chumba changu ndo napata riski ya chakula. Kwa hiyo nisubirie mwanao mpaka siku atakayopata hela. Nadhani umenisikia. Chukua toli lako uje ubebe vitu vyako. Niko pale nyumbani nakusubiri. Unatiatia huruma hapa mtoto wa kiume, tafuta pesa.
Mtima mwanangu,
Mama.
usife moyo. Hayo ni mapito, yatapita tu. Nenda akachukue vitu vyako vyote, vilete hapa, tutakuja kuviweka humu ndani. Tutashinda tu, iko siku tutashinda.
Sawa mama.
Yeah.
Naona niko njia panda, mana sielewi roho
Betina,
Ame.
inaniuma.
mbona umekaa mbali? Sogea basi kitandani.
Hapana Sheby, naomba unisaidie kama ulivyoniahidi. Niwahi kuondoka.
Eti nikusaidie kama nilivyokuahidi. Pesa hii hapa. Na lakini Betina, mbona mimi najitahidi sana kukusaidia alafu hutaki hata kunisaidia? Ndio, hutaki hata kunisaidia. Unajua unachotakiwa kukifanya. Pesa hii hapa. Kama kweli unahitaji kumsaidia mama yako, basi sogea kitandani. Sogea basi.
Naona niko njia panda, mana sielewi roho inaniuma.
Betina, sasa ulikuwa unaogopa nini? Eti umeona mna kitu cha ajabu? Nipe basi kingine.
Mara mvua najaribu kufosi nije butua, Ila nahisi mikosi inanisumbua, minachoka sana.
Betina. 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 Betina.
Abe,
Ulikuwa wapi?
nilikuwa nimeenda kwa rafiki wa mama kutafuta msaada.
Unajua nimekuja muda mrefu sana hapa. Na nilitaka nikwambie tu kwamba nilipata 50,000. Kwa hiyo nimekuja ili tujue tunaifanyaje fanyaje hiyo pesa.
Oh, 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 oh. Yele, ele, mene tu. Oh, oh, oh. Ah, hey. Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma.
Asante mpenzi, lakini nilifanikiwa kupata ile hela. Kesho tutaenda hospitali kwa mama.
Oh, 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 oh. Yele, ele.
Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa zawadi ya uhai, tunasema asante kwa sababu umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka sasa. Tunaomba tunapoenda kulala ukapate kutulinda, malaika zako ukapate kutufunika, Roho Mtakatifu Bwana akapate kutuangazia. Tunasema asante kwa sababu umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka sasa. Sifa, heshima na utukufu na shukrani tunakurudishia wewe Bwana wa majeshi. Hakika umekuwa mema kwetu, tunasema asante Bwana. Tunapoelekea kulala muda na wakati kama huu, tunaomba kapate kutulinda, malaika zako kapate kutuzunguka, Roho Mtakatifu kapate kutuangazia. Tunapoenda kulala, tuamke tena tukiwa wazima na wenye afya. Amen. Sema amen. Ehe, sawa. Ah, kwenda kitandani ulale mwanangu.
Zoya, samahani, nimekuja nyumbani kwako usiku huu. Kusema kweli nimejitahidi sana kulala lakini nimeshindwa kupata usingizi. Zoya, nakupenda sana Zoya. Tafadhali naomba unikubalie ombi langu. Please. Nipo chini ya miguu yako.
Derick,
Please.
nimekubali kuwa na wewe.
Kweli. Zoya.
Oh, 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 oh. Yele, tele, mene tu. Oh, oh, oh. Ah, hey. Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma. Ah, au niende kwa waganga wakapige tunguli, uende kawa vyema. Ah, nikikumbukia ya jana nalia, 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 moyo unauma sana, naumia, naumia, naumia. Jua la utosi mara mvua, najaribu kufosi nije butua, ila nahisi mikosi inanisumbua, minachoka sana.